Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Ujenzi wa zahanati ya Makanyagio uliibuliwa kwa lengo la kusogeza huduma za afya jirani na wananchi na kupunguza msongamano wa wagonjwa katika kituo cha afya cha Mwangaza kwa maana ya Town Health Center na kusogeza na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma ya baba, mama na mtoto. Mradi huu utasaidia kupunguza vifo vya akina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5 na wakazi wapatao 16,660 wa kata Makanyagio na maeneo jirani. Tano. Moja, serikali kuu kupitia ruzuku ya maendeleo tulipokea shilingi milioni 50. Mapato ya ndani kutoka halmashauri tumepokea milioni 40. Mfuko wa jimbo tumepokea milioni 8. Michango ya wadau na wananchi ni jumla ya shilingi milioni 10,712,000. Kati ya kiasi hiki Mheshimiwa Sebastian Kapufi, mbunge wa jimbo la Mpanda mjini, alichangia milioni 1 nje na ule mchango aliotoa kupitia mfuko wa jimbo. Lakini Mheshimiwa Haidar Sumri, diwani wa kata Makanyagio, amechangia vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 4,530,000. Ofisi ya bima ya afya imechangia shilingi 300,000, na michango ya wananchi kwa ujumla wake ni milioni 4,782,000. Hadi sasa mradi wa ujenzi wa zahanati hii ya Makanyagio umeshatumia kiasi cha shilingi 76,979,500.
Kikubwa tu ninachotaka niseme kwamba kulikuwa na upungufu wa pesa, lakini tayari tumeshaleta milioni 25, lakini tushukuru pia mfuko wa jimbo pia umeleta pesa zingine, jumla ya milioni 30 ziko katika akaunti na viongozi hapa wasimamizi wanaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo
Kwa mujibu wa utaratibu uliopo, kupata ile ruzuku ya milioni 50 ilikuwa ni fedha ya kuja kukamilisha zahanati na sio kuanza ujenzi wa zahanati. Ilikuwa ni kukamilisha, kwa maana ya kwamba wananchi wameshajenga boma, limeshafika kwenye lenta, nadhani na yale matofali mengine ya juu. Ile milioni 50 ikija inamalizia, mradi unaanza. Lakini hapa inapoelekea imekuja milioni 50 kakuta kiwanja, hakukuwa na jengo. Ndio dalili ninazoziona, si ndio eh? Na kwa maana hiyo, kwanza nitoe onyo kwa watumishi wa halmashauri. Tukiomba hizi fedha tuombe kwenye mipangilio ambayo serikali inataka kufanya, kwa sababu kwa maana ya ripoti sasa hivi serikali inajua hiyo zahanati ilishakamilika kwa sababu ililetewa fedha milioni 50 mwaka gani? 22/23. Ilipaswa hiyo imekamilika kwa fedha hizo, lakini kwa kuwa hakukuwa na hilo jengo, ikabidi sasa kuanza kukimbizana halmashauri kuleta fedha hapa, wananchi kufanyaje ili zile milioni 50 zianze, lakini imaliziwe kuhakikisha kwamba lile lengo limetimia. La kwanza, katika kuainisha mahitaji ya miradi, muwe wa kweli, watumishi wa halmashauri zote muwe wa kweli. Kama kweli sehemu inahitaji finishing, muwe wa kweli kusema hapo ni finishing. Kama ni sehemu inahitaji jengo la kuanza upya kuchimba msingi, muwe wa kweli kusema hapa tunaanza kuchimba msingi, hakuna jengo lolote. Na itatusaidia sana sisi wana CCM kuhakikisha kwamba tunajieleza vizuri kwa wananchi kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini swala lingine, haya, umeshaletewa ile milioni 50 kwamba kamilisha zahanati. Ilipaswa mkimbie mbio za kuhakikisha hii zahanati inakamilika mapema, lakini mpaka sasa zahanati haijakamilika. Nasema nimewapa ofa ya muda, mmejipangia tarehe 10 ambayo si kweli kwamba tarehe 10 mnaweza mkamaliza. Tarehe 20 ya mwezi wa 4, ya mwezi wa 5 muwe mmekamilisha kila kitu na hii zahanati ianze kutoa huduma. Yale maandalizi mengine ya kiutawala, masuala ya dawa, masuala ya watumishi, masuala ya vipimo, nyumba ya mtumishi na mambo mengine, fedha za uendeshaji. Katika huu muda mkurugenzi hakikisha hayo yote yamekamilika. Ikifika tarehe 20 ya mwezi Mei, hapa shughuli zianze kufanyika ili malengo yaliyokusudiwa na serikali yaweze kutimia. Tumeelewana? Kamati ya ujenzi mko hapa, wenye ilani wako hapa, watendaji wa serikali ngazi zote mpo hapa. Tarehe 20 ndio mwisho. Kila mmoja anayepaswa kuwa Na mchango katika jengo hili ahakikishe amejipanga vizuri. Tumeelewana? Nimwagize mkuu wa wilaya tarehe 20 ya mwezi Mei aniletee taarifa kwamba amezindua huduma za utoaji wa huduma za afya hapa Makanyagio na sio vinginevyo.
Hii ni Bugoma TV. Habari.